E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma, mtu wa watu bwana, na yeye bwana ameweza kuzungumzia issue ya Diamond Platnumz bwana, kuna gumzo la kukopi nyimbo za Kinigeria. Hii mada imekuwa ni kubwa jamani, yaani kila mmoja anaongea lake. Hii mada imekuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana, kila mmoja anaongea lake. Ustaz Juma na Musoma bwana ameweza naye kufunguka bwana kuhusiana na Diamond Platnumz kukopi nyimbo za Kinigeria, ambapo Ustaz Juma na Musoma ametokwa mpaka na machozi, analia, analia, ametokwa na machozi, analia, anazungumza kwa uchungu, analia kweli kweli, kwamba bwana, inakuwaje hii, inakuwaje hii Diamond Platnumz kuingia mikononi mwa wa Nigeria, wanamtuhumu kwamba anakopi, ubunifu umeshamuishia, sasa hivi hana kitu tena. Kipaji kimeisha. Watu Ustaz Juma na Musoma anasema ndio maana mimi nilikuwa nasema kila siku jamani, Harmonize ndo mtu mwenye muziki wake hapa Tanzania, lakini Diamond Platnumz ubunifu umeshamuishia, sasa hivi amebaki tu kuiba nyimbo za watu. Watu wengine wanasema kwamba mtu ambaye jamani anampoteza Diamond Platnumz ni Zuchu pamoja na Estukizi. Kimavazi ni Zuchu, watu wanamlaumu sana Zuchu kwamba bwana ndo ambaye anasababisha Diamond Platnumz anakuwa anavaa hovyo hovyo. Lakini kimuziki kukopi na nini ni Estukizi. Estukizi anasema kwamba yeye kama producer aliulizwa kwamba bwana, vipi kuhusiana na hizo tetesi bwana za kwamba nyimbo ambazo za Diamond Platnumz zinakuwa ni za kukopi na kupesti, alafu nyimbo ambazo nyingi zimetajwa ni zile ambazo Estukizi kasimamia show. Za Laizer ni za Laizer yani tena hazipo kabisa. Laizer hajawahi kuproduce ngoma ikawa kama imefananishwa fulani, lakini hizo Estukizi kuanzia Baba Lao sijui nini nini, zote hizo ni Estukizi. Kwa hiyo sasa Estukizi akasema hii hapa hivi inatokana na mdundo wa kipindi kile. Yaani unakuta nyimbo labda ya Diamond Platnumz imetoka mwaka huu, hiyo ambao wanasema kwamba imekopiwa imetoka mwaka fulani. Kwa hiyo wanasema kwamba Estukizi kwamba kipindi cha nyuma labda kabla Diamond sasa hajatoa, unakuta mdundo fulani ulipendwa sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz anapotaka kutoa anaangalia kipindi fulani mdundo gani ulikuwa trending, ni mdundo fulani. Okay, kwa hiyo wanachukua kidogo wanaweka. Unaona bwana. So yeye aliweza kukubali kwamba ni kweli nyimbo zinakuwa wanakopi na nini, lakini inatokana na mdundo ulipendwa kipindi fulani. Akasema kwa mfano Shu sasa hivi Diamond Platnumz ameimba, lakini ukiangalia nyuma kuna wasanii wengi waliimba hiyo Shu. Unaona bwana, na ikapendwa. Lakini kwa nini watu hawasemi? Lakini Shu ukiangalia zipo mbili, zipo tano sijui sita, ukienda South Africa wameimba sana hizo Shu Shu Shu, unajua zile zilipendwa, ndio maana Diamond Platnumz naye pia akaamua kupita na huo mdundo. Ukiangalia kama Jeje kwa kipindi kile, kuna wimbo kama Wizkid ulikuwa unapendwa, ndio maana huo mdundo bwana tukaamua kupita nao na nini. Kwa hiyo yeye alisema kwa hivyo kwamba inatokana na mdundo, lakini mada ni Ustaz Juma na Musoma, tumsikilize hapo.
Dynamo naongea kwa uchungu sana. Haya ni machozi yananitoka, utalipa. Nigeria tusameheni sana. Huyu ni msanii ambaye siku zote sisi tunamzungumza hapa kwetu Tanzania. Kama hana idea, hana uwezo wa kutunga, msanii ni Harmonize peke yake. Nigeria tumeumia sana, tumesikitika sana kwa msanii wetu Dynamo anachokifanya kuiba nyimbo za watu na kujifanya kwamba ameandika yeye. Nayemwonea huruma zaidi ni Juma. Juma akaingia katika mkumbo ambao hakujua kama yupo na mwizi wa nyimbo za watu. Dynamo naongea kwa uchungu sana. Haya ni machozi yananitoka, utalipa. Nigeria, Nigeria, tusameheni sana. Huyu ni msanii ambaye siku zote sisi tunamzungumza hapa kwetu Tanzania. Kama hana idea, hana uwezo wa kutunga, msanii ni Harmonize peke yake. Nigeria, tumeumia sana, tumesikitika sana kwa msanii wetu Dynamo anachokifanya kuiba nyimbo za watu na kujifanya kwamba ameandika yeye. Nayemwonea huruma zaidi ni Juma. Juma akaingia katika mkumbo ambao hakujua kama yupo na mwizi wa nyimbo za watu. Kama mnakumbuka hapo kipindi cha nyuma, Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba. Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba, wakionekana kutrendi na kutembea pamoja mpaka kwenye shughuli ya mtoto wa Dynamo South Africa. Barnaba alienda kwenye birthday, wakipiga mapicha mengi sana na Barnaba kusema kwamba huyu ni brother yangu bwana, kanisaidia sana, ni brother yangu. Yani walikuwa kitu kimoja sana. Lakini nashangaa hapa juzi Barnaba ameoa, sikumuona Dynamo wala mtu wa karibu wa Dynamo, zaidi ya wafanyakazi tu walienda kuchukua mapicha picha pale. Pamoja na hivyo kutokuonekana Dynamo, pia kuiposti harusi ya Barnaba hakuiposti kumtakia kheri na maisha mapya ya ndoa. Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haija kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Haya, hata kuposti harusi pia umeshindwa. Kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia kheri ya maisha mapya. Nakutakia kheri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri kwani kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi.